Mazingira ni kawaida kwa sababu kule mimi nimeenda kucheza mpira wa miguu kama ambao huku nyumbani, ila kikubwa tofauti yake ni changamoto tu, na changamoto ni za kawaida kwa sababu hata tunapotoka majumbani mwetu huko tunapokuja katika kutafuta maisha mjini Dar es Salaam pia tunakutana na changamoto. Kwa hiyo changamoto za Morocco hususan ni labda vyakula, alafu vingine itakuta kwa sababu haongei Kiswahili, lugha ndo itasumbua sana. Lakini nje ya uwanja changamoto za kawaida, na ndani ya uwanja changamoto pia za kawaida.
Kule wapo Waarabu na ubaguzi vipi kule?
Ni kawaida hata Dar es Salaam hapa au nyumbani Tanzania pia kuna ubaguzi. Ni wewe mwenyewe sasa jinsi gani kama uliamua kwenda kufanya nini. Mimi naamini ubaguzi wao kama una kitu ambacho cha kuonesha, sidhani kama ubaguzi wao utakufanya wewe ushindwe kucheza mpira, kwa sababu mimi naamini wao ndo walikuhitaji na waliona una uwezo, ndio maana ukafika pale. Lakini ukionesha kitu kilichokupeleka, basi mimi naamini ubaguzi wao utawafanya wao wenyewe pia watashindwa kufanya.
Ila mazingira ya ubaguzi ushaikutana nayo?
Mazingira ya ubaguzi ni hapo, kwa sababu naamini kwamba mimi naona wao labda sijui wao wanavyojichukulia na the way wanavyotuchukulia sisi, lakini mimi naona kawaida tu.
Tuzungumzie kuhusiana na ligi sasa ya kule, na je, ulikuwa unapata nafasi ya kucheza au ulikuwa unasubirishwa, na changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye ligi mpya kabisa ambayo umeenda kucheza?
Lazima sehemu yoyote unapokwenda basi utofikia ukaanza tu kafanya kazi. Lazima ukutane na changamoto ili we mwenyewe sasa akili yako ijenge, ndio maana nafanya nini ili kupata nafasi na ya kucheza. Lakini hususan namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikaa zaidi ya mechi 2 au 3 4 nje, lakini pale mwalimu alipokuja kuniamini kuanza, basi nilipata nafasi na ni bado nipo kwenye nafasi.
Kuhusiana na ligi, kufanana kwa ligi ya Morocco na Tanzania kwa mchezo wa wanawake, kuna utofauti gani?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu wenzetu walishaanza kitambo. Sisi ligi yetu imeanza muda sio mrefu, takribani sasa hivi sijui huu ni mwaka wa 3 wa 4 kitu kama hicho, miaka 4 nahisi. Lakini wenzetu walishaanza muda mrefu, kwa hiyo unaona kama kuna utofauti fulani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo afu hususa wengine wenzetu wamejaa, ligi yao imejaa wageni wa Afrika Magharibi waliowako wengi sana, kutoka watu kutoka Nigeria, kutoka Ivory Coast, kutoka Mali. Kwa hiyo unaona at least kuna ugumu gani, na ligi yao ni ngumu ya wanawake kwa sababu ule mchanganyiko wa wale watu. Ukiangalia nyumbani sisi sasa hivi ndo watu kutoka Kongo, watu kutoka Kenya, lakini kipindi hicho ilikuwa hakuna, lakini wao wenzetu walianza tokea zamani. Kwa hiyo unaona kwamba kuna ushindani gani katika ile ligi.
Nasikia ni mzigo mzito ambao uliupata kwenye usajili.
Hiyo tabaki kuwa siri yangu kwa sababu mimi naamini hakuna mtu ambaye anatangaza pesa yake, hakuna mtu anatangaza kipato chake, lakini ni pesa ya kawaida kwa sababu mimi sikuangalia pesa, mimi niliangalia kwamba naendaje kwenda kupata nafasi, naendaje kwenda kuisaidia timu yangu ambayo timu mpya, naendaje kwenda kuitengeneza tena jina langu. Lakini ningehitaji kusema nitafute pesa, basi ingekuwa vigumu kwangu. Kwa hiyo nilikwenda kuitengeneza jina langu, na namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba tena Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atanijalia na nitafikia malengo yangu tena.
Tunajua Simba walikuwa wanapata mzigo, sasa tunajaribu kufananisha na Simba kidogo, pale pamenenepa kidogo kuliko hata Simba, sio?
Inawezekana Simba nikawa napata mshahara mkubwa kuliko kule nilipokwenda, ila mimi nilitizama kwamba ishafikia muda na ishafikia malengo ambayo nilikuwa nahitaji katika niliaomba kwa muda mrefu, muda umefikia. Kwa hiyo sikuangalia kwamba Simba nimepata kitu gani. Nilishukuru kwamba Simba ni klabu yangu na iliniruhusu kwa moyo mmoja na iliridhia mimi kuondoka. Kwa hiyo hicho namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, huko Morocco mkataba wako ndio utaisha lini na ukiisha una plani gani?
Matarajio kwa sababu bado na mkataba katika ile timu na matarajio ni yapo. Nahisi matarajio yangu ni kuzidi kwenda mbele na namuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atanijalia.
Ni mkataba wa muda gani uliobakia?
Mkataba niliingia contract ya miaka 3. Maana sasa hivi nimeshacheza nusu msimu, nimebaki miaka 2 na nusu, kitu kama hicho.
Ikifikia tu umemaliza mkataba kwa sababu umetoka Simba, Yanga wakahitaji sasa ukawape huduma pia Yanga, utakuwa tayari kujiunga na klabu ya Yanga?
Hilo kitu kwa bado sijaanza kuizungumzia wala sijatarajia kwa sasa, kwa sababu bado mimi na focus kwenda mbele. Sijataka tena kurudi nyumbani. Nikirudi nyumbani na kwa labda muda ushafikia sasa, mwana mimi kuja kupumzika nyumbani, nitakuja kupumzika.
Kwa hiyo Yanga unaweza kukipiga pia?
Hapana, sijawekea lengo hilo kwa sasa.
Na Simba unaweza kurudi?
Nitarudi kwa sababu ni timu ambayo hususan niliondoka vizuri na viongozi wangu wa Simba walinipenda sana na wachezaji walinipenda na bado nawapenda, na naamini ninapokwendea huko kwa sababu ya dua zao, na pia nawashukuru sana. Na timu za Bongo zote zangu.
Kwa wakiweka mzigo mzito Yanga, si unaenda kucheza?
Hiyo bado, kwa sababu siwezi kuzungumzia kitu ambacho mimi nipo kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia leo hii huku. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi niko huko sasa hizi nizungumzie tena habari ya Simba na Yanga tena nyumbani. Bado.